Oya, baadaye mwanangu, ngoja mi niende geto. Sasa unaenda geto kufanya nini muda huu? Nataka nikapike, nahisi njaa kinoma. Tatizo lenu vijana, mkiambiwa muoe hamtaki. Unaona sasa unavyohangaika? Ungekuwa umeoa wala usingekuwa na presha. Muda kama huu ukifika zako home unakuta chakula na mpishi wake wanakusubiri. Ah, naona ushakuwa motivation speaker siku hizi. Unakazania wenzio kuoa wakati wewe mwenyewe hapo ulipo huna hata demu wa kusingiziwa. Mimi mbona nina demu kitambo tu, sema sipendi kujionyesha ndo maana haujui kama ninaye. Labda demu wa kuchora, we domozege na midevu yako hiyo, sidhani kama kuna demu atakubali kuwa na wewe. Napenda sana watu wabishi kama wewe. Sasa leo nitakushangaza. Utanishangaza kwa lipi? Unaijua ile piskali iliyofungua famasi pale nyumbani? Ndiyo, namfahamu, si anaitwa Cha Usiku. Sasa leo naenda kumvisha pete ya uchumba yule mtoto. Du, mwanangu, umeupiga mwingi. Kwa hiyo kumbe siku zote tupo wote hapa kijiweni, mwanetu unamiliki piskali na usemi. Mimi ni silent killer kijana wangu, kumiliki watoto wazuri kama wale ni mambo ya kawaida sana kwangu. Ndio maana sijatangaza wala nini, lakini ingekuwa ni wewe, mtaa mzima ungejua. Kwa kweli kwa hilo mimi nakupa saluti. Maana ingekuwa ni mimi namiliki ile pisi nisingeweza kukaa kimya. Unajua ile pisi kila mtu anatamani kuwa nayo, ila kuifata sasa ndio changamoto. Kijana wangu, kaa na uwaridi na wewe unukie, na pia kuuliza sio ujinga. Kwani ulitumia mbinu gani kumpata yule mtoto? Kwa kuwa unataka kujua siri ya mafanikio, basi nitaongozana na wewe pale nitakapokuwa naenda kumvisha pete Cha Usiku, ili ushuhudie kwa vitendo utaalamu wangu. Nashukuru sana kwa kunipa hiyo nafasi. Kwani tunaenda saa ngapi? Muda ndio huu, kwa hiyo achana na hiyo safari yako ya kwenda kupika geto kwako, kwa sababu tutakula huko huko. Hebu ngoja kwanza nimpigie Cha Usiku. Poa.
Halo.
Hello Cha Usiku, muda wa ile surprise niliyokuambia ushafika.
Mimi nimeshajiandaa tayari, kwani tunakutana wapi?
Ngoja nikifika eneo la tukio nitakutumia location.
Poa, usichelewe basi.
Haina noma. Oya, twende faster. Kumbe mtoto kashajiandaa na nisubiri mimi tu. Sawa. Karibu sana Cha Usiku, na pia asante kwa kuitikia wito wangu.
Wala usijali Alex. Ehe, niambie ni surprise gani hiyo ulioniitia hapa?
Okay, nimekuja na rafiki yangu hapa na lengo kubwa la kukuita hapa ni kutaka kukuvisha pete ya uchumba.
Wow, rafiki yako ni handsome. Sasa anayetaka kunivalisha pete ni nani kati yenu?
Ni mimi hapa.
Hivi wewe una akili kweli?
Kwa nini Cha Usiku?
Yaani mimi na wewe hatujawahi kuwa wapenzi, alafu leo ghafla unataka kunivalisha pete ya uchumba.
Cha Usiku, najua mimi na wewe hatujawahi kuwa wapenzi, lakini mimi nakupenda sana na niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako.
Kama uko tayari kufanya lolote kwa ajili yangu, naomba umpe hiyo pete rafiki yako anivalishe.
Na mimi je?
Wewe utakuwa mshenga.